Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Tuko duniani kulingania dini.
Rahmani Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassayidina Muhammadi wa ala alihi wasahbihi wasalam. Alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, nimerudi tena katika kipindi chetu cha kuelimisha mujtama au watu katika vitabu vya Mwenyezi Mungu na kujaribu kuwaweka wazi kwa yale ambao hayako wazi na kutengeneza sehemu ambazo katika masomo watu hawaendi kulingana na masomo yanavyosema au vitabu vinavyosema. Kwa kweli, hata kama nimesema kutengeneza, sio mimi niliandika na sio mimi nitatengeza njia ambaye ni tofauti na vile vitabu vinavyosema au mwongozo ulioko ndani wa vitabu, siwezi nikaenda kinyume na mwongozo huo. Kwa sababu ya kusema namna hii, kipindi kilichopita tulikuwa katika kipindi cha Yesu akubatizwa na Yohana au Yohana akumbatiza Yesu. Alhamdulillah, imeeleweka vyema, ndugu zangu wameelewa vizuri, na watu wote, watazamaji, wasikilizaji wote wamefahamu kulingana na usaidi niliotoa katika vitabu. Sasa hivi nawaletea tena kipindi kingine cha Bwana Yesu hakutumwa kwa watu wote au ulimwengu mzima, mbali alitumwa kwa wana wa Israeli peke yake, kama vile manabii wengine kina Musa, kina Daudi, kina Yoshua na wengineo, kina Rutu, wote kuteremka huko walitumwa kwa kabila zao. Na Bwana Yesu naye alitumwa kwa kabila yake ambaye ni Israeli, hakutumwa ulimwengu mzima. Ndiyo sababu mimi nami nasema nakuja kuleta ujumbe huu, kwa sababu watu wengi wanaegemea kwamba Yesu ndiye alitumwa ulimwengu mzima, isipokuwa sisi Waislamu ndio tunajua hakutumwa ulimwengu mzima, mbali kwa wana wa Israeli. Kwa sababu watu wengi wameenda vibaya, wameingia njia nyingi, wameingia sehemu nyingi, wakisema Yesu ndiye ametumwa kwao, Yesu ndiye ametumwa ulimwengu mzima, Yesu ndiye anatakana aabudiwe, Yesu ndiye anatakana aombwe, Yesu ndiye anatakana ategemewe. Lakini sivyo ilivyo, sivyo ilivyo kabisa. Ukienda kusoma katika maandiko utaelewa, na ndio niko hapa ili kukuletea ushahidi kamili ya kwamba Yesu hakutumwa kwa watu wote, mbali kwa wana wa Israeli peke yake. Msikilizaji au mtazamaji, na kuomba tutakwenda moja kwa moja mpaka kwenye vitabu, halafu hivyo vitabu ndio vitatuelezea, vitueleze na wewe utakili ya kwamba na utafahamu ya kwamba Yesu kweli alitumwa kwa wana wa Israeli peke yake, na yeye mwenyewe atasema, kwa sababu mimi siwezi nikamsemea, mbali yeye atasema mwenyewe na vitabu vitaeleza, kwa sababu wako waliandika na sisi tunavyosoma, sisi tunasoma kulingana na kile kimeandikwa. Tunasema kile kimeandikwa, unasoma na unakisema. Hata kuna wakati Bwana Yesu alisema, haki yenu isiposidi waandishi na Mafarisayo Hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Sasa wewe ni usome, ufahamu na ushinde wale waandishi na Mafarisayo, kwa sababu ukirudi katika maandiko mengine katika Taurati inasema, tazama waandishi wa kalamu ya uongo ilifanya Taurati kuwa uongo. Kwa hivyo waandishi hawa walifanya Taurati ikawa uongo. Nani ni waandishi? Sio Mwenyezi Mungu au sio manabii, la, ni wale waandishi waliandika ambaye ni kinyume na yale waliopewa manabii. Kwa sababu aidha mwandishi sio nabii, alikuwa ni mwandishi, na mwandishi anaongeza yake au anapunguza kulingana na maandiko tunayaona. Bwana Yesu anasema haki yako isiposhindi mwandishi na mfarisayo hutaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo inatakikana wewe au mimi tumshinde ule mwandishi, tusome vizuri, tuelewe vizuri nini kinasemwa na nini kinakatazwa, nini kinapendwa na Mwenyezi Mungu na ni nini Mwenyezi Mungu anakataa. Usiweke yako wala usifuate elimu ya yule, usifuate ya yule, la, fuata elimu ya manabii na Mwenyezi Mungu. Elimu ya Mwenyezi Mungu na manabii ndio tunayafuata, ndio inatakikana tuifuate. Yesu amesema nini? Mwenyezi Mungu amesema nini? Mwenyezi Mungu amesema nini? Nabii Musa amesema nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Mwenyezi Mungu amesema nini? Hayo yote ndio wewe itakupeleka katika ufalme wa mbinguni kama Bwana Yesu anavyotuambia. Lakini usiposhinda au waandishi utaangamia, ndugu yangu. Yesu hakutumwa kwa watu wote mbali kwa wana wa Israeli. Na hii yote insha Allah, kipindi kijacho nitakuletea ushahidi kama nilivyokuletea ushahidi katika kile kipindi kingine. Nikakwambia nitakuletea ushahidi, na hiki pia nitakuletea ushahidi ili ufahamu kweli alitumwa kwa watu wote au alitumwa kwa wana wa Israeli peke yake. Na mimi na hakika utafuatilia kipindi hiki na utapata kujua ni kweli. Na kama una swali, nasema mara nyingi, kama una swali unaweza ukaniuliza kupitia YouTube, katika TikTok na hayo mengine na vipindi vingine, au sehemu nyingine yoyote ile utaweza kuniuliza swali tu, hata kwa Facebook. Yote niko nitapatikana insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na nitaweza kukujibu. Mimi nitakujibu kulingana na vitabu vinavyosema. Sitatumia akili yangu, nitatumia akili niliyopewa na Mwenyezi Mungu kwa kupitia vitabu vyake. Na hivi vitabu ni Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Hivi ndio vitabu nitafuata, na hivyo vitabu ndio nitakutolea ushahidi kwa vitabu hivi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar.